Na kwenye runinga yako kuna taarifa ya tanzia ambapo mwanahabari mkongwe Leonard Mambo Mbotela ameweza kuaga dunia hii leo. Muda mfupi uliopita, familia yake imeweza kuthibitisha kuhusu kuaga dunia kwa mwanahabari huyo mkongwe Leonard Mambo Mbotela, na amefariki baada ya kuugua kwa kipindi kifupi tu, na amefariki akiwa na umri wa miaka 85. Leonard Mambo Mbotela bila shaka wengi wanamfahamu kutokana na utangazaji wake kwenye shirika la KBC, kwenye redio ya KBC, ambapo alikuwa anafahamika sana kutokana na kile kipindi chake cha Je, Huu ni Ungwana. Na hapo sasa ndipo tunaanza mjadala wetu hii leo tukiwa na Mark Chakara ambaye ni mjuzi wa maswala ya uongozi pamoja na Johnson Friday ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya siasa. Karibu sana, na tunaanzia hapo kutokana na kifo cha mtangazaji mkongwe Leonard Mambo Mbotela.
Nashukuru.
Labda Mark, tukianza kwako, ni kipi ambacho unaweza mkumbuka nacho Mark Mbotela?
Mzee Mbotela, hakuna mtu yote kama umri wangu ambaye hamjui, hamfahamu mzee, hasa kama vile umesema kile kipindi cha Je, Huu ni Ungwana. Yeye alikuwa alitumia sana hasa kurekebisha tabia za watu ambao wanafanya wanaona ni kawaida, lakini mzee alikuwa anachambua, alafu baadaye anauliza, je, kweli huu ni ungwana?
Ni usemi aliyoutumia sana hata nje ya redio. Huu ni ungwana.
Kwa hivyo ni mzee ambaye aliacha alama kubwa sana hasa katika sekta ya wanahabari, na amekuwa kielelezo na kwa wanahabari chipukizi, na ni mzee ambaye kwa wale wote ambao wanatamani kuhusika katika sekta hii wanafaa kumsoma, kwa sababu unajua kwa Kiingereza tunasema there is always a secret to longevity. Ukiona mtu amekaa mahali kwa muda mrefu na bado, yani kuna ile tunaita staying presence, kuna kitu ambacho huyo mtu anafanya ambacho anafanya.
Anakifanya.
Kwa hivyo ni mtu wa kusomwa na wanahabari wengine wale ambao wako katika sekta hii
Na ni mtangazaji ambaye kwa kweli alikuwa na historia ndefu kuhusiana na mahali redio humu nchini imetoka na pia katika taifa la humu nchi, taifa letu la Kenya, ikizingatiwa kwanza alikuwa mtangazaji hata enzi za marehemu Daniel Arap Moi, wakati pia wa mageuzi alikuwa pale, na ni mmoja wa wale ambao wamekuwa wakisimulia historia ya yale yaliyotokea wakati huo.
kabisa.
Johnson, ni kipi ambacho pia nayo utakuwa nacho cha kumkumbuka Mbotela?
Asante sana. Naweza sema kwamba tumempoteza mtangazaji shupavu yule ambaye alikuwa amebobea katika nyanja ya utangazaji, na nitamkumbuka siku ambapo nilikuwa niko mdogo, pengine tukitoka shule, alikuwa na kipindi kilikuwa kinaitwa mziki wa dhuhuri ama ule mziki wa jioni. Alikuwa angeweza kucheza miziki kama Pachanga, miziki kama Zilizopendwa. Hadi wa leo nimekuwa nikimkosa katika airwaves zetu. Kwa hivyo ni mtangazaji ambaye pia alikuwa jaribu kuleta kujaribu kuhimasisha jamii kuwa na tabia njema katika kipindi chake cha Je, Huu ni Ungwana, ambaye alikuwa anazungumzia mambo tofauti ambayo yanahusiana na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo tumempoteza mtu shupavu ambaye tutamkosa katika nyanja ya utangazaji.
Na ni kweli kwa sababu hata mimi wakati mmoja nakumbuka wakati nilipokuwa ninaanzia kwenye hii tasnia ya usomaji wa taarifa hata uandishi, unampata tu Mbotela anakupigia simu anakuambia rekebisha hapa, ukifanya hivi zaidi utakuwa hata bora zaidi. Bila shaka Mwenyezi Mungu ailaze roho yake katika stahili yake. Sasa tukiachana na hayo ya kuaga kwa Leonard Mambo Mbotela, matukio ni mengi ambayo yamejitokeza humu nchini, na tukiangazia sana taarifa kuu juma hili ni kuhusiana na Marekani kutoa ufadhili wake kwenye USAID ambao umeathiri pakubwa mipango na huduma za afya humu nchini, sio tu hapa Kenya bali katika mataifa mengi barani Afrika. Kenya.